Uhasama ambao unashuhudiwa kati ya viongozi mbalimbali wa kisiasa katika kaunti ya Kiambu ungalipo, na gavana William Kabogo na wabunge kutoka kaunti hiyo wanazidi kuchacha katika masuala hayo ya vuta ni kuvute. Katika kisa cha hivi punde, malumbano mapya yameibuka kuhusu hatua ya gavana Kabogo kukataa kuitikia mwito wa kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama kujibu madai ya kuhusika kwake na shughuli ya kuhangaisha wafanyabiashara na shughuli hiyo ambayo inaendeshwa na kundi moja la vijana ambalo linadaiwa kuhusika na gavana huyo.
Amekuwa summoned aende aseme kwa nini siku hizi kuna groupings za wa vijana zinaonekana huku. Walichoma soko, wakapiga Mheshimiwa Ichung'wah na Mheshimiwa Jude Jomo. Alafu saa hii nimeona 411 amesema hataenda bunge, ni waste of time. Believe you me, ringa na miezi 7, mwaka moja miezi 7.
These are kicks of a dying horse, political people who are headed for political dustbins. That's when they start yapping such stories. They should come to the ground and work. If you think I have militias, just go to the police and report. Take an OB number. Kabogo has militias. Let's deal with it. Why would I have militias? I don't have militias. I have people with me. And if I have a problem with anyone, I take them to court. You know that.
He has taken me to court. I don't fear also going to court. We shall be with him in court, but also expect Kabogo to face a man who is like you or even better than you.
Na mtazamaji.